Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Moja kwa moja nitaomba nikwambie ni kipi ambacho alikisema afisa habari wa timu ya Simba au manager wa Simba kuhusiana na ratiba ambayo wanayo upande wao, lakini pia na watani zake wa jadi, nikimaanisha upande wa Yanga. Ni kwamba ukiangalia ratiba walionayo upande wa Simba kwa msimu huu au niseme mwezi huu ambao ni ngumu kidogo, hususan mwezi March, wana michezo zaidi ya mitano ambayo wataicheza mwezi huu, huku watani zao wa jadi upande wa Yanga wao wakiwa na michezo miwili pekee ambayo wataicheza mwezi huu. So naweza nikasema ni ratiba ngumu ngumu sana. Na siku ya jana ndipo timu ya Simba iliweza kuwasili nchini Tanzania kutoka nchini Morocco mara baada ya kucheza mchezo wa tatu katika kombe la shirikisho hatua ya makundi dhidi ya RS Berkane na wakapata kichapo cha mabao 2-0 weekend iliyopita. So siku ya jana ndipo waliweza kutua Tanzania, na siku ya kesho walipashwa wacheze mchezo mwingine wa ligi kuu dhidi ya Biashara United, lakini kufuatana na usafiri na mambo mengine, na ukiangalia wachezaji bado hawajapumzika hata kidogo, ndipo bodi ya ligi wakaamua mchezo wao kati ya wao na Biashara usogezwe mbele, so utachezwa siku ya Ijumaa tarehe 4 ya mwezi huu wa tatu. Moja kwa moja nitaomba nikusomee ratiba nzima ya Yanga mwezi huu, lakini pia na ratiba ya Simba mwezi huu, afu utuambie ni kipi ambacho unaona ni sawa au sio sawa. Lakini kwa upande wa Simba watakuwa na michezo mitano, ikiwemo michezo miwili ya kimataifa na michezo mitatu ya ligi, lakini Yanga watacheza michezo miwili pekee mwezi huu ambayo ni michezo yote ya ligi. Tukianza na upande wa Simba, wataanza na mchezo utakaochezwa Ijumaa hii tarehe 4 katika dimba la Benjamin William Mkapa, watacheza dhidi ya Biashara. Lakini pia tarehe 7 ya mwezi huu watacheza mchezo mwingine, yani hapo ni baada ya siku tatu, watacheza dhidi ya Dodoma Jiji, napo watakuwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini pia tarehe 27 ambapo ni mwezi huu tena, timu ya Polisi Tanzania watacheza na Simba. Hapo Polisi Tanzania watakuwa wenyeji, yani watakuwa nyumbani. Lakini pia katika michezo ya kimataifa mwezi huu tena tarehe 13 ni baada ya wiki mbili baada ya mchezo wa kesho kutwa, hapa ni kama wiki moja na hivi, Simba Sports Club watacheza dhidi ya RS Berkane, ambapo RS Berkane watakuja Tanzania na mchezo utachezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini pia tarehe 20 ambapo ni baada ya wiki moja baada ya mchezo dhidi ya RS Berkane, Simba wataenda kucheza dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast. So Simba watatoka Tanzania na kwenda Ivory Coast kwa ajili ya kucheza mchezo huo, itakuwa ni tarehe 20. Baada ya tarehe 20 mchezo utakuwa unafuatia ni dhidi ya Polisi Tanzania tarehe 27. Lakini upande wa Yanga michezo ambayo wataicheza mwezi huu ni michezo miwili pekee. Mchezo wa kwanza itakuwa ni tarehe 6 weekend hii dhidi ya Geita Gold, na mchezo utachezeka katika dimba la CCM Kirumba, na mchezo mwingine ambao wataucheza ni tarehe 16 ya mwezi huu ambapo watacheza dhidi ya KMC katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. So ukiangalia ratiba ya Yanga haijabana, lakini upande wa Simba ratiba imebana. Watacheza tarehe 4, watacheza tarehe 7, watacheza tarehe 27, watacheza tarehe 13, watacheza tarehe 20. Hizi michezo miwili ya tarehe 13 na tarehe 20 ni michezo ya kimataifa, na mchezo mmoja watasafiri, lakini pia na michezo ya ligi mmoja watasafiri, ila michezo mingine mitatu watacheza katika dimba la Benjamin William Mkapa. Huku Yanga mchezo watakao safiri ni mmoja ambao ni wa weekend hii dhidi ya Geita Gold ambako wataenda Mwanza, lakini mchezo utakaobakia dhidi ya KMC watauchezea jijini Dar es Salaam. Je, kufuatana na ratiba hizi unahisi Yanga michezo hii miwili wataishinda yote? Je, kwa upande wa Simba michezo hii mitano yote watapata matokeo? Utakuwa na maoni yapi? Shaka kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye.